Kwa wanawake kwa kweli wamechangamkia sana fursa za mikopo isiyokuwa na riba. Niwapongeze sana TAWEN kwa namna ambavyo mmejipanga kuhakikisha kwamba mnawawezesha wanawake kuifikia mikopo yenye riba nafuu na isiyokuwa na riba kama hii inayotolewa na halmashauri zetu. Lakini tuwapongeze pia katika eneo ambalo mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mnawasaidia wanawake ambao wanapata mikopo kupitia halmashauri. Sisi tunaamini, na mimi kama baba ninajua kabisa kwamba ukimwezesha mwanamke umeiwezesha familia. Kwa kiasi kikubwa wanawake ndio nguzo ya familia, na hilo halina ubishi, kwa sababu katika shughuli za kutafuta, na sisi hapa kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kukuambia kwamba katika muda ambao nimekuwepo hapa jijini Dar es Salaam, kutokana na uwezeshaji mzuri ambao unafanywa na halmashauri zetu, sasa zimepungua zile kesi ambazo tulikuwa tunazipokea mara kwa mara ya kwamba nimekimbiwa na baba. Sasa tunaona akina mama wanakuja wanasema kwamba mimi ni single mother, lakini ninafanya shughuli zangu kutokana na uwezeshaji ambao umefanywa na halmashauri zetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunawashukuru TAWEN kwa kuendelea kutoa elimu na kuhakikisha kwamba wanawaunganisha wanawake na wale ambao hawajazifikia fursa hizi ili waweze kupata fursa ya kuzifikia hizi fursa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawasalimia sana, alitamani awepo leo. Yeye ni mdau mkubwa wa wanawake na anasema wanawake siku zote hata kwenye shughuli za chama na serikali hawajawahi kutuangusha, hasa wa mkoa wa Dar es Salaam. Na sisi tunayo kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunawaunga mkono katika mambo mbalimbali, kwa sababu nafasi niliyopewa ni ya kusalimia tu, nisije nikaongea mengi nikajikuta mpaka mgeni rasmi pengine nimegusa yale ambayo ulistahili kuyatoa kwa kina mama. Baada ya maneno haya nimkaribishe.